Nitamtangaza kwa maneno. Kwa grupu wameniambia wewe umekuja uende kumtangaza. Nitamtangaza kwa maneno, sura nimewaambia siweki. Okay, wacheni niwaambie, kuteni hii story ni saa hii ndio inaendelea hapo kwa grupu. Hii ni moto. Wakiona wanitoa kwa grupu lakini hawawezi nitoa. Iko hivi sasa, nimewaambia wakinitoa na waanika wote. Sasa iko hivi. Msichana ametengeneza grupu. Tumuchangie sisi. Yeye ni mgonjwa. Yeye ni mgonjwa wapi? Huku kwa kaunti. Kaunti zimekuwa ngonjwa. Kaunti zimegonjeka aje? Au wasichana wenye wako kwa grupu wanasema ati dalala wao alipea huyu msichana kijana ambaye ni mgonjwa, hasa huyu msichana amefura hizi kaunti za huku chini, ati zimefura hivi. Zimefura hivi. Sasa mimi nakuanga wa kimaswali. Kama unichui wewe utanijua vizuri. Mimi nakuanga wa kimaswali. Mimi niwaulize, tuanze na maswali. Ulikemboi lini? Ati kutoka nikemboi niko na miezi 10. Ehe, umeishi na wewe kadarara miezi ngapi? Miezi 10. Usawa ienda kazi? Ati mwezi wa kwanza alinipeleka kazi. Wa pili nilienda kazi. Wa tatu nilikuwa kazi. Nilikuwa naenda natoka ya kazi na kuja Ichasa na maliza mwezi naenda nyumbani. Alikupea mwanaume? Ati akupea mwanaume, akunipea mwanaume. Alianza kukupea mwanaume lini? Ati mwezi wa 4 nilitoka Ichasa akanipea mwanaume. Nikarudi kazi. Mwezi wa 5 tena nikatoka kazi nikakuja akanipea mwanaume, nikarudi kazi. Unarudi rudi aje kwa nyumba yenye unapewa mwanaume kama upendi mwanaume? Kama upendi wanaume unarudi rudi aje? Tuambie unarudi rudi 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 kivipi kama upendi wanaume? Hiyo ni game yenu, nenda mkatafute mkachangiwe na huko. Endeni muite malaya wenzenyu wenye mnauza na mama wao na hizo vitu. Hai, niko na hasira. Tuko na nyege, mnatuita tuje kuchangia nyinyi wenye hamna nyege, mko na magonjwa huku chini. We, ulikutana na kubwa ukaekwa mpaka ikapasuka huko nyuma. Utajipanga mwenyewe. Mnatuita kwa michango ya upusi. Makasia na mtoa dalala kwa midomo yenyu. Dalala kama ana host takataka zote, wauzaji wa Rosecoco hana host, waendasi wa job ana host. Ukifika kwa dalala upate amuendani, ile akili ulitumia kutoroka kutoka kwa posi itumie tena. Toka kwa huyo dalala, nenda utafute dalala mwenye anakufaa. Another thing, umeingia kwa Mwarabu, umeenda kazi kwa nyumba yenye umetoka, umeona wakipewa wanaume. Kwa nini unatoka Ichasa unakuja? Ukiona kwenye unachoka unatoka off, unakuja tena unarudi ile kazi. Hiyo kazi ni nzuri, mbona usikae kwa hiyo kazi? Wacheni kutuhati kwa michango ya upusi ya utakataka ati mumefura huko chini. Vura kupasuke. Ukiona kutopoke masimo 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 masimo. Na waambianga magonjwa siko hapa. Magonjwa siko hapa. Zingine zimespa mpaka kama waoga. Mtajua mjue. Matako zenyu. Tukiambiana ukweli kabisa, wacheni kutupepa kama matako zenyu. Hakuna vile utakuja utuambie dalala anatuuza. Unajua ukiwa mgeni useme dalala nikemboisha nikifika kwake kwa nyumba hiyo wakati akaniuza. Hiyo inaeleweka. Lakini pia bado ieleweki. Kama umepatana na huyu dalala TikTok, definitely ukimwangalia hata kwa picha zake unajua huyu kazi yake ni kazi fulani. So hata utaki kutuambia ati yeye mimi sikuwa najua. Hiyo ni kitu mnakuanga mnajua. Tuambiane ukweli. Hiyo ni kitu mnakuanga na mnajua. Kitu ya kuja kutuambia hapa hey, mimi dalala nikemboisa akaanza kunipea wanaume. Hiyo ni kitu mnapeananga wanaume mpaka mnafika nyinyi peke yenu, wakati kimewaramba mnataka kuwekelea mtu mmoja mzigo. Tusioni kuna vile wewe ulitumia akili yako kutoroka kutoka kwa post. Pale ndio ulikuwa umefungiwa vizuri. Ukatumia akili yako ukakemboi. Then ukose akili ya kukemboi kutoka kwa huyu dalala uende ukakae kwa dalala mwenyewe afanye hiyo kazi yenye wewe hautaki. Hakunanga dalala kona kamba amefunga mtu kwake ati lazima ukae hapa. Hakuna. Hakunanga dalala anaendanga kugonga gonga kwa mlango nataka nikukemboize. Hakuna. Sisi ndio tunawatafuta wanatukemboiza, ama wewe ndio ulimtafuta akakukemboiza. Maybe rafiki yako alikupea. Huyo rafiki yako kama amekupea dalala mwenye hamuendani, au kwangi na rafiki mmoja. Uko na rafiki wengi. Pale pale mahali ulipatana na rafiki akakupea dalala. Tafuta hapo hapo utapata rafiki mwingine akupea dalala mzuri. Hapo hapo kwenye hiyo shimo. Unaona hiyo shimo? Hiyo shimo mahali umepatana na wewe mwenye alikupea huyu dalala mwenye sasa anakupea wanaume. Unaona? Huyu dalala mwenye umefika kwake ukapata dalala anauza Rosecoco sasa. Huyo dalala huyo huyo kwenye ulimtoa ni wapi? Ulipewa na rafiki yako namba. Ni kweli? Pale pale mahali mlitoa huyo rafiki yako. Tafuta rafiki yake tena. Atakupea mwingine dalala mwingine. Kama sio hivyo, umekemboi kutoka kwa dalala. Dalala amekupeleka kazi mwezi wa kwanza. Unajua ukiingia kwa nyumba ya dalala, tuseme umekaa wiki mbili, siku moja ama siku tatu umesoma huyu mtu. Kusema kweli umeenda kazi. Kama wakati wewe uliingia ulipata kuna wenye wanauza nyanya, kuna wenye wanaenda kazi, kuna wenye wanauza dawa za kulevya, Kuna yani hiyo nyumba imechanganyika. Achachusi yeye ako ulimwengu, tunajua ulimwengu tumechanganyika. Yeye nyumba yake ni ulimwengu, imepepa kila takataka. Umefika pale ukaona mimi huku hakunifai. And then wewe ukamwambia mimi ni mtu wa kazi, okay? Akakutafutia kazi. Yes, ukaenda kazi. Mbona ufanye kazi tena ukuje itasa kwa nyumba yake? Na uliona vitu zilikuwa zinaendelea na huku sipenda. Mbona ukuje? Mbona ukuje kama hizo vitu huku sipenda? Mbona ukuje? Mbona ukuje? Mulipe deni yake, tafuta na mwingine, ondokea. Haisi kuchapa. Hata ukimlipa deni yake umwambie please, mimi naona sitaendelea kukaa hapa, nitafutie dada mwingine. Hata yeye mwenyewe anaweza akakupea dada mwingine. Wanachuana. Wanachuana. Kuna dada mwenye haezi host malesbian, kuna dada mwenye haezi host watu wa kukunywa pombe, kuna dada mwenye haezi host mtu anatoka anaenda sherehe, kuna dada mwenye haezi host mtu haendi kazi, kuna dada mwenye haezi host mtu anatoka toka ovyo ovyo, kuna dada mwenye amesimama kama yeye, atakutafutia huyo dada. Wengine huwa mnasemanga sitaki dada mwenye ananifungia. After mmeenda kimewaramba, sasa mnakuja kuwekelea dalala. Saa hii mko, yani hata muogopi. Mko sile saa dalala alimpea mwanaume ambaye ni mgonjwa. Hawa wa nyuma wakati mmekuwa mkipewa wenye si wagonjwa, amusemi. Saa hii wakati mmepatana na mgonjwa mmefura hapo chini, sijui hiyo ni ugonjwa gani by the way yenye mtu anafura hapa chini. Hiyo ugonjwa mtu anafura huku county. Anasema amefura for 1 month now, hata kutembea ni stress. Hiyo ni ugonjwa gani? Ama uende gao tunatanganywa, kuna hizi dawa mnaekanga ati ndio ako kashimo kakue kadogo. Ama ndizo mmeenda kuweka mkagonjeka. Unajua hatuwaamini. Hatuwaamini bado. Hatuwaamini nyinyi. Kuna vitu mnafanyanga ati ndizo hizo vitu zikuwe ndogo. Kuna hizi mafuta mnatumianga kufuta hiyo kinembe ati ndio ikuwe refu kama ya Uganda, ati wa Uganda. Ati wa Uganda wamewanyang'anya soko. Tunajua. Tunajua vitu mnafanya nyinyi. Tunajua vizuri. Hebu tuambie tujue. Tukiwaambia leta namba ya Dalala hamtaki kuleta. Mbona mleti? Mkitaka tuchange leta namba ya Dalala. Mkitaka tuwasaidie tuwachangie leta namba ya Dalala. Lakini mimi nimewapea my last option. Aende akatesekea deportation, akaende Kenya akatibiwe hiyo ugonjwa hata hatujui inaitwaje. Alafu kuna wewe, kuna huyo amefura saa hii, wanasema ni ugonjwa, alipewa chama mgonjwa. Amefura huko chini. Alafu kuna wewe pia umetoka kuuza hiyo kitu, hujajua kuna hii magonjwa, mutafura. Ninawaambia aje? Mutafura. Mimi nawaambianga na and again, magonjwa siko huku nje. Sweetheart, magonjwa siko huku nje. Usipofunga hiyo kipwenye, ulitoka vizuri, utarudi ukiwa mgonjwa. Imagine ulipanda ndege ukiwa msafi, umefanyiwa kila medical. Umefika huku nje mali ni wewe unafaa kujichunga. Sasa umejiachilia tu. Kuna tukemboi twingine huwa mna kemboingi mkiwa na ile akili, kila mtu amekuja hapa amepimwa, hakuna magonjwa. Aliyekwambia nani? Aliyekwambia nani? Watu wameokota magonjwa, wengine ni nyinyi mashagara muulipea bosi kitu mkatoroka na magonjwa, mkakemboi na magonjwa. Wengine ni nyinyi wauzaji wa Rosecoco, nyinyi si ndio mnauzia Waarabu. Kuna watu walitoka na maukimu kwao. Kuna hizi magonjwa za hizi za huku chini sijui zinaitwa aje. Hizi ugonjwa saa huyu amekuingia, huyu mwingine akuingia, huyu mwingine akuingia, hizo vitu zinachanganyika. Zinaunda ugonjwa mwingine hata yesi kuwa na jina, hiyo ni mchanganyiko. Hiyo ugonjwa hata yesi kuwa na jina. Anyway, mimi naye sitachanga, lazima niwatangaze. Si mimi mbaya. Mmesema nitawatangaza, hiyo nayo ni lazima. Mimi niko kazi. Lazima niwatangaze, niwatangaze, niwafikishe kwenye nataka. Fungeni miguu. Kuwatangaza nao ni lazima. Wamesema huyu nani amemuhadi hapa? Huyu atatutangaza, huyu atatutangaza. Ni sawa watangaza.